Kama kutabiri muonekano wa mtu utakavyokuwa katika kipindi cha kama miaka 50 ijayo au zaidi, sura yake ya sasa.
Mm.
Baada ya hapo anaposti kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii sura yake ya sasa na hiyo sura iliyotabiriwa na FaceApp katika
Miaka 50 au 60 ya ndugu yangu, mi hata sitaki kujiona niko vipi, lakini ningependa kuona utakavyokuwa wewe na atakavyokuwa Bruce labda do miaka 50 ijayo au mwaka 2045.
ijayo. Mimi nitakavyokuwa. Sasa basi bila shaka. Sasa basi kilichoibuka ni hiki kwamba kampuni hiyo ya FaceApp kwa sasa inasemekana kuwa inamiliki sura za zaidi ya watu milioni 150 pamoja na majina yao, na imebainika kwamba kulingana na makubaliano ambayo mtumiaji wa app hiyo anakubaliana na FaceApp kabla hajaanza kuitumia, ni kwamba kampuni hiyo inakuwa na uwezo wa kuweza kuitumia sura yako wewe mtumiaji kwa kufanya lolote lile.
Aha. Ah, ndugu yangu. Mhm. Mhm. Ehe. Kwa hiyo haimalizikii hapo tu kwenye kutabiri, lakini inakwenda zaidi ya hapo.
Unaona, haimaliziki hapo, wanaweza amua wenyewe wataitumia kwa mambo gani. Kwa hiyo nafikiri kuna hatari pia.
Aha.
Kwa hiyo watumiaji wa mitandao lazima kidogo wafikirie mara mbili.
Ufikirie mara mbili.
Alafu lingine